Connection kati ya Mwanza, Mara pamoja sasa hivi na Kigoma Dida.
Kivipi?
Umenielewa vizuri. Watu 9 wanaotokea wilayani Kakonko wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa kukutwa na viungo vya binadamu.
Eh?
Watu 9 wanatokea Kakonko Kigoma huko.
Jamani, mambo gani haya tena?
Na hivi vifaa viungo vilikuwa vinapelekwa Mwanza.
Eh?
Vilikuwa vinasafirishwa. Umenielewa vizuri eh? Wa polisi wamewakuta na viungo vya binadamu ikiwemo
Mbavu hizi.
mbavu za binadamu hizi za huko kizigusa ambazo zinapata nimonia.
Asante sana.
Umenielewa vizuri eh? Lakini pia wamekutwa na mguu wa binadamu, wamekutwa na vifaa vingine ambavyo kadha wa kadha. Umeshanifahamu vizuri. Kamanda wa polisi James Mnyama amesema watuhumiwa walikamatwa katika kizuizi baada ya askari kutilia shaka gari lao lenye namba T 948 DQU. Uijui gari Dida?
Naijuaje mimi?
Lilokuwa limebeba abiria. Ameongeza waliokamatwa Kigoma walimtaja mtu mmoja ambaye ndiyo aliyekuwa akipeleka viungo hivyo Sengerema Mwanza. Baada ya kufuatilia wakamkamata na muhusika huyo na watu wengine kadhaa, jumla ikawa 9. Kwa hiyo connection ya watu 9 ilikuwa inapeleka vifaa Mwanza.
Vifaa ama hiyo ndo nini viungo?
Viungo eh. Unafikiri uko unapeleka kufanya nini kwenye mbavu?
Tuendelee ndugu yangu, maana sasa hivi dunia nayo ishavaa sketi inasubiri tu kuingia shule.
Mbavu zako ziko Mwanza.
Chota mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela,